So today nataka niambieni story. Hii story actually inaendelea right now, hata ninavyoongea na nyinyi hapa. Nimeona nije niongee na nyinyi, labda mnaweza mkanipa insight au mkampa mtu yeyote baadaye atakuja kuangalia hii video insight, tunaweza tukafanya nini katika hii kitu. So now mdada ambaye that helps me around the house ameenda hospitali kwa sababu mtoto wake anaumwa kweli kweli, na hii imekuwa like a week and a half ago. Walianza pale Mwananyamala, walienda wakacheki vipimo vyote, bado walikuwa hawajui nini kinaendelea. Mtoto hali yake inazidi kuwa mbaya kweli kweli, mambo yanavimba, sijui figo nini, vitu vyote vinaenda, hali ilikuwa mbaya mpaka wanamsaidia, yuko maisha yake wanamsaidia kuhema na kila kitu, yuko under support, yuko katika support system tuseme mpaka sasa hivi. Wakamrefer aende Muhimbili. Kwenda Muhimbili now pretty much the same thing. They still don't know what's wrong with the baby. Nikimuuliza make sure unaongea na madoctors wakwambie nini nini ndo kinaleta matatizo yote. Akiongea na doctors wanaambia symptoms tu. Now when I say wanaambia symptoms, meaning kwamba let's say na malaria. Nikienda pale obviously symptoms itakuwa na headache, labda not obviously, lakini those could be one of the symptoms kwamba na kichwa kinaniuma, misuli inaumwa na vitu kama hivyo. So that is what they're telling her kwamba figo imekuwa tatizo sasa hivi. Oh, damu inatoka katika pua sasa hivi. Oh, mtoto anavimba, mtoto anashindwa kuhema kabisa mwenyewe mpaka kumsaidia. What is causing all that? Mpaka sasa hivi hatujui na hajui, na she's hysterical katika this whole thing inavyoendelea. All the while hospitali ina insist kweli kweli kuhusu payments. Let's backtrack kidogo. Siku ya kwanza alivyoenda Muhimbili alinipigia simu akaniambia, alivyokaa overnight, akanipigia simu akaniambia, "Kaka, naomba unisaidie, wanahitaji more than 800,000 kwa siku moja tu hapa Muhimbili. Tayari nimeshatumia hela pale Mwananyamala, usafiri nini kila kitu, mpaka hapo ananiambia 800,000." Now tuende a little back, niwape back nani, tuseme the back story ya hii story. She makes less than 200K kwa mwezi, less na 200,000, less na 200,000. Mume wake hafanyi kazi, ana mtoto mkubwa over 18 naye hafanyi kazi yoyote sasa hivi. Ana watoto watatu altogether. Kuna huyo over 18, kuna mwingine katikati ya toddler na the baby. The baby ndo anaumwa mpaka pale. So familia nzima inaishi kwa 200,000, chini ya 200,000, okay. Mind you, chini ya 200,000 kwa mwezi. Siku moja yuko hospitali wanamwambia over 800,000. Hii hela hawana. Alright, this is just obviously she cannot afford. Na amenipigia simu ananiambia, ameniambia kuna kitu kinaitwa ustawi wa jamii ambayo hao watu wanafanya supportive supervision katika vituo vya afya. Alright, wanatoaga uchunguzi, wanafanya uchunguzi tu wanafanya uchunguzi na kutoa msamaha kwa wagonjwa wasio na uwezo, na I think yeah, ana fall into that criteria. So nikamwambia make sure unaenda katika ustawi wa jamii waweze kusaidia. Alikuwa ananiitikia, I don't know kama kila kitu kimeregister or not, lakini mpaka sasa hivi nimeongea naye kwenye simu bado hajalipa, na they insisting kila siku to the point anaogopa something might go bad kwa sababu anashindwa kulipa, na wanamuuliza maswali kila siku, so anaogopa kwamba anaoingiza saa wanaweza kukasirika, wanaweza kuamua tu asimtibu mtoto wake. That's what she's thinking. Obviously I don't think iko kitu kitatokea, lakini that's what she's thinking. Na nikamwambia please calm down, I don't think that's the case. Doctors lazima wakutibu, especially iko katika hospitali ya serikali. That's the way things are gonna go. Lakini hiyo kitu yenyewe na hairegister kichwani kwake kwa sababu yuko hysterical, mtoto yuko katika hali mbaya sana. Alright? Now, my thing is this. I don't understand kwa sababu ustawi wa jamii wanatakiwa kufanya consultation, kuongea na wagonjwa, kuambia vitu kama hivyo nini na kuambia nini wanatakiwa kufanya, na hata kama kwa nini wameumwa ili wasiweze kurudia kuumwa tena, vitu kama hivyo. I mean, I guess hiyo hapo, that's my understanding. Na kama niko wrong, please correct me. Kama nilivyosema, let's talk about it. Naweka katika comments hapa. I'm sure this is not a special case. Cases kama hizi ziko nyingi sana. Alright, so andika hapo comments, we'll find out. My thinking ni kwamba ustawi wa jamii wanatakiwa kupita kule katika mahospitali, especially kama wanavyosema watu waliokuwa kwenye hali mbaya kama hiyo, ambayo hata kuishi anapata support, meaning kwamba kama ukiwa katika ventilator or something like that, au katika coma, because technically mtoto yuko katika coma, hayuko kabisa. So I don't understand kwa nini mpaka sasa hivi hawajapita. Lakini even more, nikienda one step ahead, Sielewi mpaka sasa hivi kwa nini mtu kutokea hospitali hajamwambia hivyo hapo. Hospitali wanatakiwa kuambia kuhusu vitu kama hivi rather than kuinsist kwamba kutoa malipo. Obviously wanatakiwa kuinsist kutoa malipo. Now, there are two sides to this story. Nisiongelee tu katika upande wa mgonjwa kama sijui mgonjwa amekuwa fail. No, na kuna story nayo ya hospitali ambayo I do actually understand kwa nini vitu viko hivyo. Whereby I don't understand kwa nini tumefika katika situation whereby that is the case, kwamba vitu vinakuwa kama hivyo. Wagonjwa waliokuwa hawana hela ni wagonjwa wako wengi sana kwa hapa Tanzania. Tukiongelea kama 800,000 kwa mwezi, I mean kwa siku, sio mwezi, 800,000 kwa siku, Watanzania wangapi wanaweza ku afford kitu kama hicho? And we know kwamba serikali inaelewa kitu kama hicho. Ndio maana kuna kitu kama ustawi wa jamii kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini on the flip side, hospitali nazo, kuna hospitali gani zinaweza kudeal na wagonjwa kama hao wakija kama 20 au 30 kwa siku? We're talking about almost a million mgonjwa mmoja. Tukiangalia kuna wagonjwa ngapi wanaenda Muhimbili, ni wengi kweli. Hamna blank check inayotoka kwenye serikali kuwapa hospitals, na they got to figure out ways kuweza kuwa functional katika mwezi mzima. So this is a tricky situation ambayo iko both sides. Kuna some kind of legitimate claim, lakini kweli kweli tunatakiwa kuweka value ya namna hiyo katika situation kama hii? I don't understand. I don't understand. Ndio hapo najaribu kuelewa kwa nini tuko katika hii hali na tunaweza kufanya nini tuondoke katika hii. I can understand kabisa why hospitals zinakuwa a little weary when it comes to non-paying patients, because hawana that open check kama anavyosema. Na mtu anaoendesha hospitali obviously atafukuzwa in a heartbeat kama yeye kazi kusaidia tu, kusaidia, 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 mpaka tunakuja kugundua kwamba baada ya mwezi mmoja na nusu hospitali inashindwa kufunction kwa sababu imeshindikana. Ndio maana sometimes wana push kweli kweli watu watoe hela, na wale watu waliokuwa na hela wakisukuma sukuma, wakishindwa kupata huduma hapa na pale, eventually wanasema, "You know what, mimi nitalipa tu, nipeni huduma nitalipa." Lakini kuna wengine hawana. So I just don't know what hospitals wanahitaji kufanya ku figure out kwamba this is a person ambaye anaweza kulipa lakini anajizungusha zungusha tu, au this person hawezi kulipa, ili wasimzungushe, because tayari una tatizo huko hospitali, unaanza kutoa matatizo mengine kama hayo. It is ya kulipa ni kitu kigumu kweli kweli, and I'm sure you understand that this is a tough one, lakini ndio hali yenyewe inayoendelea mpaka sasa hivi. Tatizo ukiniuliza mimi, au hii changamoto inaanza nje ya hospitali. Siwezi nikamlalamikia mfanyakazi wa pale hospitali, no, I can't do that. Na siwezi nikamlalamikia wagonjwa kwa sababu wagonjwa wengi sana wanashindwa ku afford. Siwezi kusema kwamba bei ishuke chini kwa sababu the reality of it, madawa ndio yana cost hivyo hivyo. Hata hizi hospitali lazima zinunue madawa nazo, sio tu kwamba na wenyewe ni wachoyo hawataki kukusaidia wewe. It is a tricky situation. So how do we move forward katika hii situation? Na mi naweza nikamwambia nini huyu dada niweze kumsaidia? Let's build.